Alichukua uamuzi wa kwenda kwa mwalimu mkuu, akamwambia, "Mwalimu, naomba uniandikie barua ya kuacha shule." Mwalimu mkuu alishangaa sana, akamuuliza, "Baraka, je, kuna nini? Umefika jana tu na leo unataka barua ya kuacha shule? Haiwezekani, haiwezekani kabisa." Baraka akamwambia mwalimu mkuu, "Mimi ndo nimeomba kwa ridhaa yangu barua hiyo, nina sababu zangu, ingawa bado ninafanya uchunguzi." Mwalimu mkuu aliposikia neno uchunguzi akamuuliza kwamba wewe kijana Baraka, hivi umechanganyikiwa au wewe ni mpelelezi umekuja kupeleleza katika shule yetu? Kwani kuna nini ambacho kinaendelea? Baraka alitoka ofisini kwa hasira na akaenda tena darasani huku akiwa amechoka kabisa kwa sababu ya mauzauza ambayo amekuwa akiyaona, kwani si kitu cha kawaida. Yaani unafika shuleni unakutana na mambo ya ajabu. Baraka akafikiria sana atawezaje kuvumilia mauzauza ambayo anakutana nayo usiku. Baada ya muda kwenda, kijana Baraka pamoja na wenzie waliweza kurudi mabwenini ili kujiandaa na muda ule wa prepo kwa ajili ya kujisomea nyakati za usiku. Waliingia madarasani kujisomea na baada ya muda kwenda walirudi mabwenini. Kijana Baraka kwa kujiamini alichukua ndoo ya maji na kuingia bafuni ili kuoga. Baada ya hapo ndipo aweze kulala ama kupumzika. Wakati anaendelea kuoga, alisikia kicheko ndani ya bafu. Kisha akasikia sauti za viatu, mtu akitembea huku na kule. Kijana Baraka alitoka mbio mbio hadi chumbani akiwa mtupu, huku povu limemtapakaa mwili mzima. Wenzake wakamuuliza, "Baraka, mbona umekuja na mapovu ya sabuni au ndo kuoga kisasa huku Baraka?" Kijana Baraka akawaambia kilichomkuta bafuni. Wenzake walimcheka sana na kumwambia kwamba Baraka, acha mawenge, utakuja kujikuta wewe ni kichaa kwa sababu ya mambo ambayo unayoyaongea wala hayana msingi. Pia sababu uliyoitoa ni mambo ya kawaida. Vumilia, uvumilivu unahitajika. Mbona sisi huwa tunakutana na mambo kama hayo? Baraka aliamua kukaa kimya. Baada ya kuona hamna aliyekubaliana naye, alichukua suruali na kuvaa bila hata kujikausha mapovu. Alifungua mlango wa chumbani anapokaa na wanafunzi wenzake sita, akachungulia katika korido. Kisha kwa mbali aliona viatu vikitembea kuja upande wa chumba ambacho analala. Alishtuka. Alimwita mwenzake mmoja aone, lakini cha ajabu mwenzake hakuweza kuona chochote. Basi Baraka akarudi chumbani huku akihema sana kwa hofu kubwa. Alizima taa na kisha akaamua kulala katika kitanda chake. Baada ya wenzake kulala usingizi mzito, Baraka alikuwa hajajikausha bado mapovu yale, hivyo alianza kujikuna kwa kuwa yalikuwa yakimwasha. Akiwa bado anajikuna, ghafla aliona mwanafunzi mwenzake aliyelala upande wa kushoto akiinuliwa juu juu bila hata ya kushtuka, huku anayemuinua hamuoni. Pia mwanafunzi mwenzake ambaye alikuwa akinyanyuliwa juu juu alikuwa akiguna miguno ya furaha sana, yaani mtu anayepata raha sana, huku akiwa amenyanyuliwa juu juu. Kijana Baraka alijaribu kupiga kelele labda atashtuka, ili aone, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ameshtuka. Maajabu! Kijana Baraka alibaki kushangaa, alishangaa sana. Asubuhi ilipofika, Baraka akiwa anajiandaa kwenda shule pamoja na wenzake, alisikia mwanafunzi mwenzake ambaye alikuwa akinyanyuliwa juu juu usiku akisimulia ya kwamba ameota yuko na mwanamke mzuri sana wanakula naye bata. Baraka alikaa kimya, hakuweza kuongea chochote kwa sababu walikuwa wakimpinga kuwa yeye ana mawenge sana. Baraka alichukua madaftari yake na kuelekea shuleni. Alipoingia getini, Baraka alimuona mwalimu mkuu akiangalia huku na kule. Baraka alimuuliza mwalimu mkuu, "Kuna nini mwalimu?" Mwalimu mkuu alimwambia, "Kuna kitu kimepita hapa, kiko kama mtu lakini ni kiumbe kidogo sana, alafu kinapeperuka." Baraka alishtuka sana na kumwambia mwalimu, "Ulichokiona ni kidogo sana. Mimi nimekutana na mambo mengi sana na ya kustaajabu katika shule hii." Mwalimu alishangaa kusikia maneno haya kwa kijana Baraka. Mwalimu akamwambia Baraka ya kwamba usijali, haya ni ya kupita, kwani vingi hutokea katika mashule, ila cha muhimu ni kuwa mvumilivu. Baraka ikabidi tu acheke na kumwambia mwalimu mkuu, "Wewe ipo siku utaniambia na pia utanielewa kwa nini nilikuwa nahitaji barua ya kuacha shule." Mwalimu mkuu akamwambia Baraka, "Hembu nenda kafanye usafi pamoja na wenzio, kwa sababu inaonekana wewe umeanza kunizoea mimi vibaya. Pia inaonekana heshima yangu kwako inaanza kupungua, kwa sababu yani unaongea na mimi kama mimi ni rika lako." Kijana Baraka alitoka eneo ambalo mwalimu mkuu alikuwepo, pia akaenda kufanya usafi pamoja na wenzake. Lakini baada ya usafi kuisha, kijana Baraka pamoja na wenzie waliweza kuingia darasani na kuendelea na masomo kama kawaida. Kijana Baraka alifungua begi lake ili achukue madaftari na kisha aendelee na masomo. Lakini cha ajabu, alikuta mkoba wake wa madaftari umefunguliwa na daftari za vipindi vya siku hiyo hamna hata moja. Alishangaa kwa sababu madaftari yote alikuwa ameyabeba, lakini alilikuta tu daftari moja la kijana aitwaye Hans ambalo alikuwa amepewa wakati anafika shuleni ili akopi notes. Maajabu haya! Alishangaa, alishangaa sana. Basi kwa ajili ya kumzuga mwalimu ambaye alikuwa anafundisha ubaoni, aliamua kulichukua daftari lile na kuliweka juu, na kisha aliamua kukaa kimya na kumwangalia tu mwalimu akifundisha. Mwalimu alimuuliza kijana Baraka, "Mbona nakuona huandiki chochote, unaniangalia tu?" Mwalimu alisogea mpaka katika daftari la Baraka na kukuta kila ambacho kinaandikwa ubaoni kipo katika daftari la Baraka. Mwalimu alishangaa sana na kumwambia, "Kumbe tuko pamoja, nilizani hauandiki kabisa." Baraka naye kwa upande wake alikuwa akishangaa, kwani alikuwa haandiki chochote, lakini katika daftari ambalo lilikuwa ni la kijana Hans kila kitu kilikuwa kimejiandika. Alishangaa sana. Muda wa masomo ulipopita, umeme ulikata mkoa mzima.
Hivyo hata shule ya sekondari Komelo umeme haukuwepo kabisa. Baada ya majira ya saa 3 usiku kuingia, wanafunzi walikuwa wakizunguka katika vyumba mbalimbali bwenini. Lakini baadhi ya wanafunzi waliokuwa wakipita katika korido walikuwa wakichapwa viboko na mtu asiyejulikana. Kijana Baraka aligundua ya kwamba huu muda sio muda mzuri, kwa sababu giza linapoingia ndipo muda wa mauzauza unaanza, hasa ndani ya bweni hili. Hivyo kijana Baraka aliamua kutulia kitandani kwake akiwa amejilaza. Lakini kwa mbali alisikia sauti za wanafunzi waliokuwa wakipita koridoni zikihitaji msaada, na kwa mbali alisikia watu wakilia sana na kunyamaza kwa ghafla sana, kitu ambacho kilimshtua kijana Baraka. Akajiuliza, kwani kuna nini? Kwa sababu wanafunzi wenzake wanalia na kunyamaza ghafla. Lakini baada ya muda mchache, cha ajabu, kulikaa kimya. Ukimya ambao ulikuwa umejaa hofu ulitawala. Ilipofika majira ya asubuhi, tukutane katika sehemu ya 3 ya simulizi hii.
Welcome.